Mambo vipi? Leo nina furaha nyingi, hata ninaongea nikiwa nimevaa goggles kwa sababu nina furaha ndani ya moyo wangu. Jamani, watu wanapungua. Tuache maneno yote, watu wanapungua. Mtu anakuambia Flora, nimekata kilo 14, nimekata kilo 10, nimekata kilo 8, nimekata kilo 6. Yaani nina furaha sio ya kifani. Kwa nini watu walikuwa wananenepa kupita kiasi? Kwa sababu walikuwa wanakula 98% ya unene ni mlo. Kwa hiyo hii inakata kula, inakupunguza njaa. Hata kama ulikuwa unakula chakula cha kujaa hapa, unakula robo ya hapa. Kama ulikuwa unakula robo, unakula robo ya robo. Nitazungumza na mmoja kati ya watu waliopungua, si kama atapokea simu. Jehova, nimeongea naye asubuhi, natamani apokee simu ili muweze kusikia kile alichoniambia leo asubuhi. Naomba apokee simu. Okay. Watu wanapungua. Hey, mami, mambo?
Poa dada, za muda.
Umejilaza?
Ambia shamezama vidonge tumbo likanikata hapa ila.
Pole sana. Sasa sikiliza.
Asante.
Pole, wewe jilaze tu, ukiamka utaenda kutoa uchafu uliobaki humo ndani, utaendelea kupukutika.
Mm.
Nataka tu niambie, niko na mtu hapa, yaani kuna mtu anakusikiliza wawili. Naomba niambie ulikuwa na kilo ngapi? Manake unajua kuna matomaso hawaamini ujue.
Mm.
Ulikuwa na kilo ngapi na umepungua kilo ngapi mdogo wangu?
Nilikuwa na kilo 81.
81.
Mm.
Umekata kilo ngapi?
Nimekata kilo 10, maanake nimepima niko na 70.3. Na maana kilo tu nimekata ni kilo 11 yote.
Umepunguza kilo 11.
Mm. Toka niko na 80 na
Mwili wako ni nini ambacho ulikuwa unasikia tafrani, labda kama miguu, ulikuwa ukitembea kidogo unachoka? Ni nini ambacho ulikuwa unasikia ambacho sio kizuri na sasa hivi kimeenda kikipungua?
Niko nikitembea natembea nasikia napumua kwa haraka. Pumzi nyingi. Sasa hivi najisikia angalau mwepesi.
Na unatamani kuendelea kupungua, unatamani ukate tena kilo ngapi?
Natembea nikate 10 nyingine.
Ubaki na 60.
Mm.
Wewe sio mrefu.
Hapana, mimi niko mafuti 3 hivi.
Oh, kwa unaandikwa kuwa na kilo 60, 58 hapo.
Mm.
Ninafurahi sana. Umetumia dozi ngapi za huu uji wa mwani?
Mbili na sijamaliza, mtu nimetumia moja na kidogo.
Kwa hiyo bado hujamaliza boksi mbili.
Sijamaliza boksi la pili. Sasa kama nimeongeza vidonge tu na ile ya kuflash.
Ah.
Nimeongeza boksi la kwanza
Ukinywa huu uji unakula mara ngapi kwa siku?
Nakula mara mbili au hata mara moja naweza nikaenda.
Na unakula mlo wako unaoula ni ule ule au umepungua?
Lakini nakula mara mbili. Nakula chakula kizito. Ulaji umepungua sana.
Umepungua sana.
Mm.
Nakushukuru sana sana. Na nafurahi bado kwa sababu kuna wengine pia wanakuona, wanakuuliza umetumia nini na ukapungua hivyo. Nina imani unawaambia ulichotumia
Na imani sana, na kuna wengine mpaka nimeshaleta wateja wawili nao wamenunua baada ya kuniona.
baada ya kuona ulivyopungua.
Wamenunua wawili. Nimeshindwa kukutumia picha, nimeangalia nyingi ni video video nyingi, nimekaa sina picha za wima sana za kifua.
Nitumie tu hata hizo ulizokaa, hata video nitumie tu. Mtu mnene si anaonekana na akipungua anaonekana.
Sawa, nitakutumia baadaye.
Nashukuru sana, pumzika.
Nimechapata.
Habo zako wewe ukiagiza zitakufikia bila shida.
Sawa.
Jamani, mwenye masikio haambiwi sikiliza. Mmemsikia dada wa watu sasa hivi amepumzika, anakwambia nimekunywa leo dawa za kutoksi, nasubiri tu nianze kutoksi, kwa hiyo nimejilaza kidogo. Kilo 11 kwa kilo 1.25 ya huu unga. My dear, bado unapita hapa, una mafuta yamekujia kwenye ini, una mafuta yaliyojaa kwenye mwili wako, hueleweki, unaenda unarudi. Ukikaa unakula mlo nusu ugali unamaliza, unakula unakwenda hotelini unakula nusu kuku unamaliza, unakula nusu kitimoto unamaliza, alafu Kunywa dawa za kupungua, huwezi kupungua usipopunguza kula. Dawa zozote utakazokunywa huwezi kupungua. Tafadhali sana tupigie simu ili tuweze kupunguza huo mwili, uvae nguo upendeze kama wanawake wengine, uvae nguo upendeze kama wanaume wengine. Kama una kitambi kilicho over, hata mambo mengine ya chumbani yanashuka. Kwa hiyo jaribu kupunguza mwili wako, kwa sababu mwili ukiwa mkubwa, mbali na kwamba hautapendeza nguo, lakini pia maradhi ndio yatakuandama, utaumwa mifupa over. Wengine mnashindwa kuchuchumaa kwa sababu mwili huku juu ni mkubwa, magoti yanashindwa kuhimili, yanasagana, yanalika. Lakini wewe ambaye unatumia dawa za presha na mwili wako ni mkubwa, bado ni hatari kubwa kwako. Kuna hatari ya kupooza kwa sababu ya mafuta yanapozidi yanashindwa kuhimili, mtu ana presha inapanda, bado anapigwa nini? Anapigwa na stroke. Kwa hiyo wewe unayependa kuishi maisha mazuri na ya furaha, punguza mafuta kwenye mwili wako, na ukishapunguza mafuta, kula kwa adabu. Wengi sana diet zinawashinda, mazoezi yanawashinda. Basi amekuja mkombozi ambaye anakwenda kukupunguzia wewe hamu ya kula kwa kutumia lishe za nyumbani, ambapo unatumia mwani pamoja na uyoga, unapungua na zinakutibu vitu vingine, magonjwa ya moyo, sukari, presha, vidonda vya tumbo, uric acid. Unapunguza vitu vingi kwenye mwili wako kwa kutumia huu uji. Huu uji sio kwamba tu unakunyima kula, lakini pia unakusaidia kupona maradhi mengi kwenye mwili wako. Tupigie simu, tuko Mwanza Isamilo, lakini pia tuko mjini barabara ya Uhuru, na pale Rock City Mall pia tuna duka pale chini basement, karibu na supermarket ya Wanja Hub, na zaidi tuko Dar es Salaam Kinondoni, karibu na ubalozi wa Ufaransa. Tupigie simu tukuhudumie, tupo kwa ajili yako.